Mheshimiwa mgeni rasmi, Ibrahim alayhi salam alivyokuwa amejenga tu ile Kaaba, basi jambo la kwanza kabisa alichomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, Rabbi ja'al hadha albalad al-amina, ya Allah jalie hii mji uwe na amani. Hajaomba, kaomba mbele riziki, lakini kwanza amani, na ndio haja kubwa sana yetu sisi. Uwe na chakula cha kutosha, uwe na mavazi ya ajabu, uwe na nyumba ya kifahari, uwe na vyote, lakini kama amani huna, wewe una shida kubwa sana. Na ndio maana katika zile zawadi tano ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa kwa mtu anayeswali swala tano, atakaye swali swala tano, zawadi ya kwanza atapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa atapata amani, hana dhiki ya maisha. Mtu anaweza kamiliki vya kumiliki, lakini ndani ya moyo wake vita vya pili vya dunia vinaendelea. Lakini mwenye amani anakula ugali na mlenda, akiweka kichwa kalala. Lakini yule ambaye hana amani, maveli ya manini, mapito, vidonge vyote vya usingizi na vijua. Wako marafiki zangu wana maviwanda wakubwa, tajiri. Nikisafiri mimi, mheshimiwa mgeni rasmi, ananipa listi kubwa sana ya vidonge ili apate usingizi. Siku moja nikamchukua mimi nikaenda naye katika tablighi. Alipofika katika tablighi kule, kwa sababu pale pana dawa, masikio anasikia kheri, macho anaona kheri, mdomo pia unasikia kheri, fikra anafikiria kheri, kheri imeingia katika moyo, kapata usingizi mzuri. Akasema leo nimelala bila dawa leo. Sasa ndugu zangu, amani ndio kitu kikubwa sana. Amesema Imam Ali radhiallahu anhu, hubbul watan min al-iman. Hubbul watan min al-iman. Atakayekuwa amependa nchi yake, huyu ndio mwenye imani. Sasa dhahiri kwamba ukipenda wewe nchi yako kwanza utataka amani. Mfano familia. Katika familia baba si ndio mlezi ya msimamizi? Baba gani atapenda ndani ya nyumba yake kuwe na vurugu? Baba gani atapenda nyumba yake iwe na shari? Hakuna hata mmoja atapenda, bali atapambana kuzuia vurugu, kuzuia shari katika nyumba yake. Atatumia nguvu zake zote. Huyu anapenda familia yake, huyu atasimamia ndani ya familia kuwe na amani. Sasa na sisi vile vile wanafamilia wa Tanzania, sisi wote watu wa nyumba moja, sisi ni Watanzania, sisi ni wazalendo, sisi ndio tunatakiwa tusimamie amani. Ikiwa wewe utakubali wewe amani ivunjike katika nchi yako, basi amani itavunjika mpaka ndani ya nyumba yako. Huwezi kuwa salama wewe. Hii sasa hivi tuko hapa sisi kwa sababu tuna amani. Akina mama wamesafiri kutoka mbali kwa sababu ya amani. Sisi tumesafiri kutoka Dar es Salaam kwa sababu ya amani. Tumetoka tumekwenda zetu Mlandizi, tukawa pale na masheke wametoka Pakistani, wanatembea kwa mguu kutoka msikiti hadi msikiti. Tumetembea nao kilomita 7 kwa mguu bila kuguswa na chochote kwa sababu ya amani. Lakini tukatoka pale tukaenda Singida, tukatoka Singida tukaenda hapo wapi? Tigide, Tinde. Tukaenda Tinde, tukatoka Tinde tukaja wapi hapo Shinyanga, Shinyanga tukaja hapa Mwanza, na bado tuna safari sasa ya kurudi mpaka Arusha. Yote hii tutakwenda kwa sababu kuna amani. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, tutumie majukwaa yetu, viongozi wote mliokuja hapa wa taasisi mbalimbali, masheke, sheke wangu rafiki yangu huyu Alhabibi, Sheikh Munir anaitwa Malasa. Unajua Malasa ndio cheo katika Mabohora. Malasa. Kwanza pia shehe mdogo mdogo unakuwa Malasa, alafu baadaye ndio unapanda. Alafu anakuwa nini? Anakuwa shekhe. Sasa shekhe Malasa, si ndio ustazi? Kwa hiyo tumia jukwaa lako. Ndugu zetu Mashia, tumia majukwaa yenu, Maismailia, taasisi zote, ndugu zangu Ibadi, ndugu zangu Ansari, ndugu zangu wote, Kila taasisi tusimamie katika majukwaa yetu, tutangaze amani, amani, amani. Mbele yetu kuna uchaguzi, lakini kuna maisha baada ya uchaguzi. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Uchaguzi utapita ukiwa kwa amani, utapita. Ukileta vurugu vile vile wako watakusimamia wenyewe. Huyu hapa afande huyu wa wilaya, afande yule pale, unamwona ukti yule dada, lakini ukileta vurugu anabadilika yule. Yule ni mkuu wa ulinzi na usalama wa wilaya ukti. Kwa hiyo watasimamia wao, watasimamia, vyombo vitasimama, vitakudhibiti, uchaguzi utapita. Lakini baada ya uchaguzi utakuwa na hali gani wewe ambao umefanya vurugu katika uchaguzi? Kwa ndugu zangu, sisi tutunze amani yetu, uchaguzi upite salama. Allah ajalie kwamba sasa hivi kuwe na amani, kuendelee siku ya uchaguzi kuwe na amani, na baada ya uchaguzi kuwe na amani. Tanzania ni island of peace.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa kuanzisha umoja, lakini niwapongeze kwa yale ambayo mlikusudia kwamba umoja utakapoanzishwa mna malengo ya kufanya 1, 2, 3. Nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kuandaa kongamano hili la kitaifa, kongamano ambalo limelenga kujengeana uwezo na uelewa pamoja juu ya amani katika taifa letu, lakini vile vile kuwa na umoja, kuwa na uzalendo katika taifa letu, na hasa katika kipindi hiki tunachoelekea katika uchaguzi Oktoba 29. Lakini wapongeze hata kwa mada zingine mlizochagua, kwa sababu pia nimesikia katika katiba alipokuwa akieleza pia kutakuwa na fursa mbalimbali zilizo katika serikali, na hapa nimeona mmemwalika maendeleo ya jamii kutoka mkoa wa Tabora. Hongereni sana. Kwa mimi nimesimama hapa kusema machache tu kuwapongeza, hongereni. Na ndio maana nimeahirisha shughuli zote huko nikaamua kuja. Kwa kweli hongereni sana, nimefurahi sana. Kwa sababu mada hasa mliochagua ambayo ni kongamano la amani na uzalendo, mmepiga mwingi, hongereni sana. Kwa sababu amani tulionayo na hasa kizazi hiki tulichonacho, wengine hawajui wapi tulipotoka na wapi tulipo. Lakini wanadhani kwamba amani iliyoko hapa imekuja yenyewe. Kumbe kuna kazi kubwa imefanywa na baba wa taifa letu la Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mzee wetu Mzee Karume na waasisi wengine walioko hapa Mwanza. Lakini nchi hii ya Tanzania imetumia gharama kubwa sana katika miaka 61, zaidi ya miaka 61 ya uhuru wetu, kufanya Tanzania tuwe na amani. Kwa hiyo niwapongeze kwa mada hii, lakini niwapongeze kwa mada zingine zitakazokuja. Mimi nisisitize tu na niungane na mgeni wetu rasmi kwamba mada hii itakapowasilisha isikilizeni vizuri sana, kwa sababu bila amani hakuna hata ibada. Huo ndio ukweli. Hakuna mahala mtoto unaweza ukalia mtu akakimbia msikitini. Na ukitaka kutafuta, hebu fuatilia wenzetu wa Rwanda yalipotokea yale mauaji ya mwaka 90 na kitu yale, hata waliokimbilia msikitini walipigwa huko huko, waliuawa huko huko, waliokimbilia makanisani walipigwa huko huko. Kwa hiyo amani, amani ndio kila kitu. Bila amani hakuna ibada, bila amani hakuna maendeleo, bila amani hakuna chochote. Lakini umoja na uzalendo wa taifa letu, ukiona nchi imefika hapa ni kwamba kuna watu waliopambana kujitoa kwa hali na mali, kwa shida na raha, katika tabu, kuhakikisha sisi kizazi chetu cha sasa na kijacho kiendelee kuwa na amani na usalama. Tuendelee kutoa elimu, tuendelee kuzungumza nao katika siku zilizobaki. Tudumishe amani katika kipindi chote cha kampeni, tudumishe amani katika kipindi chote cha uchaguzi, na tudumishe amani katika kipindi chote cha kupokea matokeo na hata kushangilia matokeo. Maana baada ya uchaguzi kuna maisha baada ya uchaguzi. Tusiruhusu kuwaiga mataifa mengine yaliyosambaratisha mataifa yao kwa mikono yao wenyewe. Nadhani mtu wa mada atakapokuja atawaambieni vizuri. Kuna baadhi ya mataifa yalikuwa mazuri kabisa na mazuri, lakini kupitia uchaguzi wakasambaratishana na mpaka leo wanajutia. Rai yangu tu tusichezee amani katika tundu la choo. Umenielewa ndugu zangu? Tudumishe amani kwa sababu kuvuruga amani ni rahisi sana, lakini kuirudisha ni ngumu sana.
Dua ile alisoma Nabii Ibrahim alayhi salam. Jambo la kwanza aliombea amani kwa sababu ya kuiacha pale familia yake. Alijua bila amani mambo hayaendi. Sasa tusichukulie nyinyi watu wazima kwa umri wako, mzee pale, mzee wangu, kwa umri wa mzee hapa. Sasa tuchukulie sisi wote vijana hapa.
Kuna mtu anaweza kukimbia hapa na Kigoma? Kwa hali ya kawaida unaweza, hata kama kweli kijana? Jibu haliwezi. Sisi kwetu ni Tanzania. Na uzuri wa Tanzania mifano ipo. Hatuwezi kutaja nchi kwa sababu ya diplomasia, lakini kila mtu ana macho, anaambiwa, anaona. Juzi hapa ili tutaje tu, lilitokea ghasia kati ya Palestine na Israel. Kuna mtu alikimbia. Sasa ile unaweza kusema nchi na nchi. Nyinyi hamjasikia ndani ya nchi moja watu wamevurugana. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr inna Allaha ma'as sabirin. Una maji yanaandamana. Sasa ndo maji yatakuja. Hayaji. Hata kuna mtu anasema kwangu hakuna barabara. Hajawaza kwamba kuna barabara imejengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma mpaka Mwanza ya lami. Yeye anawaza kilomita ya kwenda kwake. Huo binafsi. Au hamjanielewa? Kipindi unawaza barabara ya kwenda nyumbani kwako, wewe ukuwaza barabara ya kutoka hapa kwenda Lindi nyumbani kwetu, barabara ya lami unasema lazima iwe yako. Wewe umekosa subira. Hata zamani nyinyi wazee kwa umri wenu, Tanzania ndio ilikuwa hii ya leo. Hapa Mwanza, wallahi wa billahi, Mwanza ilikuwa hii. Mwanza miaka ya 90 gorofa zilikuwa zinafika 30 hapo. Kila kitu kinahitaji subira. Na kwenye kusubiriana huko, kila mtu anatakiwa kufanya subira kwa nafasi yake. Sasa imamu, imetokea Ijumaa moja tu, mwezi mmoja, mshahara ulitakiwa ulipwe tarehe 20, mapato ya msikiti yakapungua, ukalipwa tarehe 30. Unasema msikiti huu bwana mimi haufai, naondoka mimi. Au sielewe? Aya ndio zile zile na hadithi za Bwana Mtume ndio zile zile na sira ndio ile ile. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuipenda tu nchi kama shekhe alivyosema ibada. Kwani hiyo sio hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa mbona tunachagua vipande kwamba upande huu ukiwa upande huu tunaupenda, lakini jambo likiwa upande huu hatulipendi? Huko ni kukosa subira. Na mimi niwaombe Waislamu, usiwe wa kwanza wewe na msikiti wako, wewe na sehemu unayoongoza, hata si uchaguzi. Tupilia mbali uchaguzi umepita. Hata baada ya uchaguzi usiruhusu. Mimi pale Yombo kuna msikiti mmoja ulikuwa umeingia vurugu. Palikuwa na makundi mawili. Watu wa kwanza walikuwa wanasali 7 kamili na imamu wao jamaa. Alafu saa 7:30 inapigwa jamaa nyingine ya watu wa wabaya wamtaki imamu wa kwanza. Inna lillahi. Siku ya kusuluhisha mgogoro ule nakumbuka alikuja kadhi, alikuja Sheikh Othman Maalim, kumbuka mashehe kama wanne hivi. Waliwakalisha wale vijana waliokuwa wanarandaranda kujifanya wasomi. Maana taifa hili nalo lina shida. Kuna watu si wasomi lakini wanarandaranda tu na wao kujifanya wasomi. Mgogoro ule ulikwisha. Sasa hatuzungumzii jambo la uchaguzi. Jambo la kumaintain amani kwa Muislamu ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata vita kwenye Uislamu mafundisho mashehe watasema hata kwenye vita uruhusiwi kuua watoto, uruhusiwi kuua wanawake. Vita vya Kiislamu vigumu kweli, kwa sababu kupiga kwake unachagua. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad. Yaani hata hiyo vita yenyewe tunakwenda vitani lakini tukachague. Usikate miti. Bado hamuoni kwamba nafasi ya vita haipo kwenye Uislamu. Ilipokuwepo kwa wakati wake na vita ilipigwana kwa sheria yake. Lakini sasa leo tunapigana vita na nani? Kwa mfano wake.